Na sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Polisi mkoani Geita imewafikisha mahakamani watuhumiwa watano wanaosadikiwa kuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa tuhuma za kuhusika katika shambulizi la kumvamia na kumsababishia kifo aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita, Alphonce Mawazo. Tupate taarifa kamili.
Waliofikishwa mahakamani ni Elias Malima, Hashimu Sharifa, Pafula Zakaria, Alfani Kiarobota na Habibu Feruzi, wote ni wakazi wa Katoro. Kamanda Mponjoli amesema upelelezi bado unaendelea huku timu kutoka makao makuu imewasili mkoani hapa kuhakikisha watuhumiwa waliohusika wanapatikana.
Ya, wito wangu kwa wananchi ni kwamba tuweze kuwa na subira, tuweze kuwa na wavumilivu, lakini pia tunahitaji ushirikiano wao kwa kiwango kikubwa ili tuweze kufanikisha, tuweze kuwabaini, tuweze kuwakamata watuhumiwa wengine waliohusika na tukio hili. Na msimamo wetu uko pale pale, na kwamba hakuna atakayesalia, yeyote atakayehusishwa, na tukithibitisha hilo tutamkamata na hatua kali zitachukuliwa, sheria itachukua mkondo wake na hatimaye atafikishwa mbele ya mahakama.
Amewataka wananchi wenye ushahidi wa tukio hili kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kusaidia suala hili kwenda kwa haraka na kuwataka watambue jeshi la polisi linafanya kazi kwa kuwatumikia wananchi wote.
Na kama tungekuwa tuko upande mmoja tusingefikia hatua hii. Tunadhani tu kwamba ni hatua kubwa tu mpaka kufikia hapa, na kwa kuona umuhimu huo na kwa kujali usalama wa wananchi, bado jeshi la polisi hili hili limeweza kutuma timu ya upelelezi, timu ambayo inaongozwa na kamishna msaidizi wa polisi Hussein Kashindi kwa ajili ya hili. Kwa hiyo tuone tu kwamba ni serious kiasi gani, na tuone kwamba polisi kama chombo kimekuwa concerned kiasi gani.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.